Ni njia gani unaweza pitia ili wewe msichana kesho upate bwana, na wewe garçon, tutaona ni njia gani unaweza pitia ili kesho upate bibi.
Kuko fille mwenye iko hapa me ukona kwa mikono yake uko makucha mrefu, eske yule anafulaka? Ifo unakuwa mrefu.
Hiyo makuta ya ukitaka kesho kuwe na ukuwe tajiri, uitafute. Enda kusoma Belgique, kwenda kuprepa njo kwenye alifanyizia kalisansi yake, akamsomesha gouvernement ya Kongo afanye doctorat. Sasa alikuwa anapenda tumbaku sana na pombe. Wakati iko kule akaprépare doctorat yake, thèse yake, kitabu akaiandika. Sasa siku ya kwenda kuprésenter ile kitabu akapita kwanza fasi muka fasi wanakunywa kapombe kapaita muka kivete buvette. Ukitaka kesho ukuwe gouverneur, inaomba kwanza kitu gani kinaweza acha mtu basi mukatali. Ninataka tujifunze kuneno yenye inaitwa, yenye inasema utaitwa nani kesho. Uliza mwenzako utaitwa nani kesho. Asante. Utaitwa nani kesho? Muulize vizuri mwenzako utaitwa nani kesho. Nafikiri tutaanza tusome katika kitabu ya Mwanzo, ya kitabu ya Kutoka, kitabu ya Kutoka. Mmezisahau ama hamujazinunua? Mlizinunua mapantalo na majipe na mashapo. Tasoma katika kitabu ya Kutoka. Tutasoma Kutoka 3:11. 3:11 inasema hivi: Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niendee Farao na nitoe wana wa Israeli toka Misri? Amen. Musa akauliza Mungu, mimi ni nani? Yanione hii version nayo juu ya some na 31 31 11 33 11 nasema hivi: Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama mtu anavyosema na rafiki yake. Kisha akarudi tena kwa kambi, lakini mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni kijana hakuondoka katika hema. Kijana mzee, kijana hakuondoka katika hema. Hii maneno nimesoma hapa nyuma, nataka nieleze kadogo njo tuingie mu mafundisho yetu. Musa alikuwa na mtumishi wake mwenye ngari kijana, mwenye ngari garçon, angari jeune, na ule mtumishi wake alikuwa anaitwa Yoshua.
Na Musa alitafutaka mtumishi mwenye ataishi naye, akasema kulikuwa wazee wa mingi, lakini akasema mtu ninataka kutembea naye mwenye atakuwa anatembea na mimi, nitachagua kijana mmoja mwenye naitwa Yoshua. Garçon jeune. Musa akasema sitatembea na wazee, sitatembea na watu wa miaka ya mrefu, lakini kuko kijana, kuko jeune moja mwenye alikuwa mtaratibu, njo mwenye ndakuwa natembea naye. Amen. Sasa mafundisho yetu nasema utaitwa nani kesho? Kuko leo na kesho. Leo unaitwa Joseph, leo unaitwa PDG, leo unaitwa Esther, leo unaitwa Dorcas, lakini kesho utaitwa nani? Utaitwa nani? Utaitwa nani kesho? Niko naona watajiri wamoja mwa hii Goma, tuko na tajiri mwenye anaitwa Vani, tuko na tajiri mwenye anaitwa Mode, tuko na Bamusanganya na wengine wa mingi ni watajiri. Wale nao walikuwaka wajene, leo wamepata jina ya kuitwa watajiri. Sababu gani? Sababu ya bujene bwabo. Bujene bwa mtu bunamfanyaka tajiri au mnamfanya maskini. Kuko mtu mwenye anapenda kesha kuwe maskini? Hapana. Kuko mwenye anapenda kesha kuwe tajiri? Tunapenda tukuwe watajiri. Wajene tunapenda tukuwe watajiri. Sawa. Tutaona sasa ni njia gani tunaweza kufikia sawa wajene ili tukuwe watajiri. Wajene niko nawaona hapo. Muko wa célibataire, mnapenda kesho mpate wabibi. Wagarçons mnapenda kesho mpate wanamke. Na wanamke mnapenda kesho mpate mabwana. Ah, wasichana mnapenda mpate mabwana. Okay. Tutaona sasa ni njia gani unaweza pitia ili wewe msichana kesho upate bwana. Na wewe garçon, tutaona ni njia gani unaweza pitia ili kesho upate bibi. Bagarçons wanapendaka kujivuna. Baba wanawaza hawawezi kosa mabibi. Unaweza mkosa bibi. Unaweza mkosa monorata, unarudia bure. Nishawaambia hapa siku moja nilikuwa na Mkristo wangu alikuwa kagarçon. Anaitwa Chuma Angali. Alikuwa mwimbaji. Alikuwa anaenda kuchumbia, anachumbia wanamkataa. Anachumbia wanamkataa. Sasa hapa kuko garçon mwenye anajiaminia kabisa, mwenye anajua nikienda tu chumbia hawezi nikataa. Esi hakuna mwenye alishakataa hapa? Hakuna garçon mwenye alishakataliwa? Atupatie ka ushuhuda tu kamoja, seme mie nilishanikuwa. Nikaenda chumbia wakanikatala pia nikarudisha. Aha, voilà, merci. Nashukuru PDG amekuwa wazi. Unaweza enda chumbia, unaenda chumbia wanakukatala na unarudia unamwara. Na pale ndio unaendaka sasa unarudia unasema Mungu wangu, kumbe niko mubaya. Si unajua kuko mtu anajizaniaka iko wapi? Kumbe niko mubaya. Sasa wakati unarudia balisha kukatala, ndio unakujaka kuna jichunguza kose ni kichwa ya mubaya. Sasa niko na kichwa ya je? Unaenda unatafuta kioo. Najiona mkio. Mbona kichwa ya mzuri? Inapengama hapa. Yo sikuwa najua. Okay. Pale sasa itabidi wewe tutafute mwenye tapenda ile kichwa yako. Juu balisha kukataa wa kwanza. Amen, amen. Utaenda tafuta mwenye tapenda ile kichwa yako. Juu ule alishaikataa. Mwingine unaenda kumchumbia. Unafika kule, kumbe yeye anapenda garçon tajiri. Wewe huna kitu. Unafika kule na kule anakuona kuanzia chini kufika juu, anasema sasa huyu ndamubeba wapi? Anasema wende sija komara.
Anakwambia sijakomara. Aishakomara ye wote, lakini jua alishakukatala, nakwambia sijakomara. Ama unasikia juu ya kumkatala, anakwambia lakini uko kabila gani? Unamwambia ase mimi niko kabila fulani, sema ah, si hatuole wako mwa ile kabila. Kumbe alishakukatala. Nikisema si nilikuwa nasema bagarso wenyewe walishakataliwa. Si muko mwabo? Muko mwabo. Wenye walishakataliwa muko mwabo. Njoo kweli. Muko pale mlishakataliwa. Sasa sijasema kwa wafia wenyewe walishakataliwa. Hapo nikiwasema si ni mvua? Si ni mvua? Hapo ni mvua. Ikiwa tumepata wagarso wenye walishakataliwa, wafie sasa ni mvua. Amen, amen. Lakini neno letu linasema, neno tuko tunajifunza inasema utaitwa nani kesho. Tunaweza hata mwa hii mafundisho tunaweza kuona kitu gani kinaweza acha mtu asimkatali. Sinacho chiko. Kitu gani kinaweza acha mtu basimkatali? Utaitwa nani kesho? Yoshua alikuwa mwanafunzi wa Musa. Yoshua alifunzwa na Musa na alinyenyekea mbele ya Musa, akatembea na Musa. Kumbe mtu mwenye utatembea naye au mwenye unatembea naye kwa leo ataacha kesho unakuwa na jina ya mzuri au jina ya mubaya. Mumesikia ile Kiswahili? Mtu mwenye unatembea naye leo, rafiki yako wa leo ataacha kesho unakuwa na jina ya mzuri au unakuwa na jina ya mubaya. Ndawapa mfano. Leo kuko wamwizi wa vol arme wenyewe wanaiba wakitumia silaha. Ule mwizi ukimfanya rafiki, mwizi unamfanya rafiki, ule mwizi munakuwa munaenda naye, munaiba, munaiba. Maisha yenyewe kunatayarisha, jina yenyewe kunatayarisha ni jina gani? Si ni siku moja wanakuchomea mupine, bakiswata kadogo tu wakikubana, si nikutia mupine. Mlishaona mtu mwenyewe anachomea mupine? Mlishamuona bia unashiriki? Jonathan, ushaona kwenye wanachoma mtu mupine? Pia pia na macho. Amen, amen.
Amen.
Ni kusema jina yake yenye amechagua, sababu aliishi na wamwizi, mwisho wake naye amevuna kuchomewa mupine. Njo mavuno. Eske hapa kuko mtu mwenye anapenda siku moja wamchomeeke mupine? Anaweza ipenda? Sasa kwa kuviepuka unaweza fanya nini? Aha,
Kuacha njia mbaya.
ni kuacha njia ya mubaya. Kama unafuata njia ya mubaya, uko unajua kwamba pale mbele kuko pine yenye ilichoma yule, ule walimchoma, zilikuwa pine mbili, ile walimchoma na ile, na wewe watakuchoma na ile ya kubakia. Pine zilikuwa ngapi? Mbili. Mwingine mmoja walimchoma, kuna wakia nani? Weye kama hutubu. Musa aliyetembea na Yoshua, Yoshua akaheshimu Musa na akanyenyekea mbele ya Musa na akapata shauri mbele ya Musa. Ukifata mtu wa mzuri utakuwaka wa mzuri, ukifata mtu wa mubaya utakuwaka wa mubaya, ukifata maskini utakuwa maskini, ukipata mlevi utakuwa, ukipata mzinifu utakuwa.
Ukifuata mwizi, ukifuata bandi, ukifuata mkunywa boke, wanaitaka boke. Woka kitu walikuwa wanakunywa zamani, wafanye hivi. Ah, jo nini? Ah, bangi. Ukifuata mkunywa bangi utakuwa nini? Mvuta bangi. Na mvuta nini? Manini? Mashisha. Ndiyo si munaenda watafuta na mwisha vikunywa. Mlikuwa mnaenda watafuta na mwisha vikunywa. Na wanaviona wanasikia harufu yako biko vinakunuka hapo. Manini? Aha, mamira. Aha. Si ni mafundisho ya jeunesse basi. Mafundisho ya jeunesse na kwa kamo vyote. Wanavijua. Ni kusema hivi, utaitwa nani kesho? Si ndio mafundisho yetu? Utaitwa nani kesho? Utaitwa nani? Kijana, ukitaka kukua na maisha ya mzuri, uitayarishe mu vijana wako. Ukitaka kesho kuwe tajiri, uitafute mu vijana wako. Ukitaka kuolewa ama kuoa mtu mzima, uitafute mu vijana wako. Kuko wagariso wenye bako wanaenda kuoa wa maibobo pale chini. Sababu gani? Atakosa kuoa maibobo aje naye ni maibobo. Si maibobo inaoka ingine. Sio vile na kuwaka. Na maibobo inaolewa na ingine maibobo. Kama wewe uko msichana unajijua uko maibobo, chunga bagariso wa maibobo watakuja wakuowe. Kesho ukifika watakufundisha kukunywa boki. Amen, amen.
Amen.
Na masapi, kila kitu, kila aina ya vinywaji. Utaitwa nani kesho? Kesho utaitwa nani? Murango yenye unapita ndani utaifanana. Kijana, nishaona wajeni. Ukitaka kesho ukuwe gouverneur, inaomba kwanza uishi na watajiri. Ukienda ishi na bamaibobo utakufaka na ukuwe gouverneur. Na kupostira se ukuwe député, hawaweze kuvote na ile hakili. Kuko mtu balitumaka nifundishaka, alifundishaka ku université nani ku IRPG, balimpatiaka gouvernement ya Congo ilimpatiaka bourse, akakwenda kusoma. Anazaliwa hapa nani Rugari wevye, akaenda kusoma Belgique, kwenda kuprepa njo kwenye alifanyizia lisansi yake, akamsomesha gouvernement ya Kongo afanye doctorat. Sasa alikuwa anapenda tumbaku sana na pombe. Wakati iko kule akaprepare doctorat yake, thèse yake, kitabu akaiandika. Sasa siku ya kwenda kupresente ile kitabu akapita kwanza fasi muka fasi wanakunywa kapombe na paita muka kivete, bivete kwa Chikuru. Akapita kwa Chikuru. Kwa sasa Chikuru ishabakura franga bwana, lakini mumemupona kwa jina la nani? La Yesu. Vraiment. PDG umemupona? Ushamupona kwa jina la Yesu. Umemupona. Chikuru kwa kumaliza kufaranga. Sasa njoo kweli hili. Sasa yeye akapita pale mubivete kwa Chikuru. Akakunywa pombe, akasahau kama ile ndio siku ya kudefendre thèse yake. Basi akakunywa akalala mule. Thèse kukakuja mwanamke mmoja kaiba kaibeba. Na zamani habiukuwaka Ase kuko maordinatere batie ndani haziko. Hataende tena kuimprimer. Inaomba kuandika na kuandika kitabu ya 300 page, kuandika na mikono hivi, zile mamashini za mashini kwa wanaziita gani? Okay, nazisahau. Zile mashini kama mashini mekaniki, vitu vya vile bikashindikana. Ule akarate diplome ya doktora mpaka leo anaenda kufa na hajakuwa tena na doktora. Ni professeur wa français anifundisha. Jina lake silijue, ninajua majina zenye alikuwa anatuambia tu Binzonzi, Binzenze, français mingi mingi anapita kule, jina ile ndio jina ninajua Binzonzi. Ingine jina sijui. Bajeni, kama unataka kukuwa na jina kesho, uitayarishe leo. Kama kesho unataka ukuwe na mwanamke wa mzuri, uanze ujipange leo. Kama hujipangi utatoka sura. Na bunyumba bwako bwenye utakuwa nabo kesho utayarishe leo. Kama utapenda kesho ukufe yake mbupangai, ubitayarishe leo. Kama utapenda na wewe kesho ununue parcelle jenge, ubitayarishe leo. Kulikuwa kama mwizi mmoja. Siku moja wakamkamata ule mwizi. Alikuwa mwizi mrefu kabisa mwenyewe shashindikana. Kisha mkartie chef akasema msimuue, lakini mumutie kwa harama. Bakatia harama, wakasema mchamushe kisu. Bakachamusha kisu, bakaandika kukichwa yake, wanaandika MK. Alikuwa mwizi na alishamaliza makuku za mkartie zote. Ni kusema M mwizi, K wa kuku. Mwizi wa nini? Wa kuku. Eske kwenu hakuna mtu mwenye maisha tia harama? Hakuna mwenye maisha tia harama? MV inamaanisha nini? M na V inamaanisha nini? Hapana. M na K inamaanisha nini? Ah ah. Inamaanisha nini? M ni nini? Hapana, mwingine sasa kama tutakuwa V, M itamaanisha nini? Aha, wanasema mvuta nini? Mvuta, ehe. Ehe, walitasema sasa ehe, M na V. Hapana, mjipigie mikono mtaviweza. Ehe. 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 Eske kuko mtu mwenye walishatere harama? Kwa jina la Yesu. Aha. M na V ni nani? Mrefu. M na K ni nani? Mwizi wa kuku. Aha, tutafute ingine. M na nini? Tutie na ingine. M nini? M na nini? Na D. Na E. L. Njoo nini? Mulozi. Aha, mulozi. Asawa. Ehe, na unasema M na nini? M na T. Njoo nini? Muvuta tumbaku. M nini? T. MT tumupige mikono. Ehe. MK tumupige mikono. MV tumupige mikono. Sasa wale watu wakaingia mkanisa. Najua Mungu anatutoshaga mbali. Sikupenda kusema nini, lakini mimi nilifanya karate na nikafanya kompas. Zile nani domaine mbili nilizifanya, tulikuwa tunaenda cheza mstadi. Mpaka leo ningali na manosio ya sportif. Jana nilipana examen humu munyumba. Nikaambia watu mule, nikasema sawa, fanya, nikamwambia fanya hivi.
Kamwambia fanya vile panda 3 minutes munyumba muli. Nikamwambia vile, nikatia 1000 francs pale. Nikamwambia mwenye ataweza kamata ile 1000 francs. Unasikia? Sababu gani ya usportifu? Amen, amen.
Amen.
Kama mtu mnamuona alikuwa pastere, leo ameokoka, naye alipitaka mu sportife sawa ule bwako. Usijifanyeke kama wewe unafika ku niveau ya juu, kesho wanaweza kubombarde. Banakupiga makofi sawa mvua. Vipasi wanapiga sawa mvua. Naona pantalon ikupanda, ningewaonyesha kidogo. Napiga kabisa vipasi sawa mvua. Si ni vile washeni? Piga vipasi kabisa sawa mvua. Nikusema tulikuwa tunasema ku MV, MK, M, MT, M, M, ne. Aha, na MK na ndamusema hapo. Kisha wale watu ukishaenda mukanisa, kama uko jeune, ukitafuta maisha yako ya mzuri kesho ni kuvitafutia ndani ya Yesu. Kisha ule mwenyewe alikuwa waliandika kwa MK, M, M mwenye nilianzia yako ni nani? MK. Sasa akaokoka. Wakati aliokoka akafika mkanisa na ile MK iko pale, kukafika wageni, wageni wakauliza, mbona huyu iko na harama? Walishaandika MK. Sasa itakuwaje? Huyu ni mtu gani? Ni harama gani? Lakini nalishaokoka. Wakamwambia amegeuka nini sasa? M anageuka nini? Mkristo. K anageuka nini? Kamili. Mkristo nani? Kamili. Aha, mjipigie mikono. Aha, njoo wale Mkristo kamili amekamilika. Amen, amen. Hapa kuko mwenye amekamilika, kuko jeune mwenye amekamilika, na ule jeune mwenye amekamilika akienda chumbia, hakuna mwenye atamkatala, sababu anakamilika, anakamilika. Si ni kweli? Mkristo kamili mwenye anakamilika. Leo harama zenye ziko kwa maisha yenu, si mnajua muwajene, kuko wajene wenyewe walishawatia kwa maharama mu makartier, anasema huyu bwana huyu bakikuona kwanza, kuko jeune mwenye anaweza fika kwako, ukiona anafika kwako unafunga mlango. Ndi hatutalisema leo, lakini nataka kusema hivi, Mkristo yani jeune mwenye anapenda kukuwa na unyumba wa mzuri, kesho akuwe na mwanaume wa bien. Aha, mimi nataka niulize wagarso bawili na msichana mmoja, utajua je mwanamke wa mzuri? Bagarso bawili mshibie, utajua je msika wa mzuri mwenye atakuwa mwanamke wa mzuri? Aha.
Tabia kwanza.
Ehe.
Tabia kwanza.
Mumupe mikrofoni. Ehe. Utajua je mwanamke wa mzuri mwenye atakuwa mwanamke wa mzuri?
Bo, unaweza jua mwanamke wa mzuri ni kutabia kwanza.
Tabia gani sasa? Sema zile tabia.
Tabia yake tu yenye atakuonesha utajua ni mwanamke mzuri, mtu Mkristo.
Hakuna wa kumsaidia kujua akomplete kukale kwako.
Ndio.
Namsaidia kwa kusema tabia yake ni selon gisi mwenendo yake anajiongoza.
Aha, mwenendo wake.
Ndio.
Aha, mwenendo wake itaachu unajua mwanamke mwenye atakuwa wa mzuri.
Ndio.
Ehe. Aha, museme ingine ya pili.
Vitu viwili sasa ndio vitakwambia mwanamke wa mzuri.
Amen.
Amen.
Mwanamke wa mzuri naye utamjua kwa muonekano yake.
Kuonekana aje?
Kumuona tu utajua deja. Kusura tu kumuona utayua.
Sura si roho.
Sura sio sura wanaikatara sababu anaweza kuwa na sura nzuri lakini ni mrozi.
Sura si roho.
Ni nyoka.
Amen, amen. Ndio, na mimi nilipenda niongeze ingine kidogo. Mwanamke mzuri unapasha mujua kuona mashirika yake, barafiki yake ni banani.
Aha, warafiki yake mumupigie mikono ya mingi mingi. Kama natembeaka na nyoka naye ni nini? Kama natembeaka, tuko tunasema kuko basi msichana mwenyewe anaweza tembea na nyoka. Anapasha kuwa wa kutembea na garso wa nyoka. Si wanakuwaka wa garso wa nyoka. Aha, tufate mawazo yake. Aha, ulitaka ongezea? Hakuna kuongezea. Mnasema kuona marafiki wake. Kama natembeaka na bamwizi hivi naye ni mwizi tu. Kama iko na marafiki wake wa kinyoka nyoka balishashindikana hivi naye alisha nini? Sasa ule utamuoa hutamuoa? Ni jaribu. Ni jaribu. Amen, amen. Ni jaribu. Bakiriza mjipigie mikono wa jene. Ule musika ni jaribu. Felicia, unaona aje na Moise? Mnaona aje? Mumupe mikrofoni atuambie kama nani aliona aje, nasikia aje.
Amena.
Amen.
Bo mie selon mawazo zinazileta, mwanamke wa bien inaweza kuwa ni comportement, sababu vile gisi walisema bo, na kitu ingine inaweza sema mufia akikuwa na nani na marafiki wa mubaya, ile haimaanishe kumukatala.
Comportement.
Unaweza mukataza kama nakatala, okay, ile ndio maana
Aha. Unaweza mkataza wale marafiki wa mubaya, kama nakatara unamwacha.
ndio vile.
Mko mnasikia? Maana yake garso hapendake fille, endelea usimame. Garso hapendake fille mwenye na marafiki wa mubaya.
Bo mie nikikupenda, selon mie nikikupenda, mbo naanalize kwanza comportement yako, naona bo tunaweza endana.
Sero wewe.
Deuxième chose, nikiona uko na marafiki wa mubaya, ndakukataza nakwambia, bwana, mie wale marafiki yako siwapendi. Kama unaitika, okay, tuna avance. Kama uitike, bo basi, parce que mie njo ndakuwa kichwa ya nyumba kesho.
Unaachania pale. Aha.
Njo vile.
Sawa sawa, wewe unamwachia pale. Na kama ulikuwa ulishapana hata bido ya msuru kwao, ile bido naiacha.
Ah.
Bwana tapita.
Non. En fait sa Mkristo bo naweza sema se babakiane ndatafuta tu mwingine, hakuna shida.
Aha, bido yako inawakia. Na kiasi ya fanta unaiacha lakini
Inabakia lakini nisikuwe naye parce que niko naona comportement si hainifurahishi.
sawa. Jonathan atasema ni nasikia Jonathan naye kanalikaramia sasa ataacha bido yake. Mumupatie Jonathan tusikie.
Shalom.
Shalom.
Bona mimi ya kwanza mimi nezifata mwanamke hawezi fata tabia yake. Juu kila fia anakuwa na tabia yake. Mimi mwanamke anamfuatilia kwanza surtout kunyumba. Fuatilia mwanamke kwa kwao, ujue sikie kunyumba anatumikaka. Kuko fie mwenye iko hapa me ukoona kwa mikono yake uko makucha mrefu, sikie yule anafulaka. Ifo kuona kwa fie.
Makucha ya metre. Makucha ya metre.
Ndio, juu sasa wewe fie mwanamke mwenye atakuwa na makucha mrefu akwende kala tu mukiti aseme mulete travailler hapana. Ifo na kwa mwanamke sikia anafulaka. Eske mwanamke anaweza kwa kugusa umakala.
Sema akazi hapana.
Tuko na bafia mingi sana. Bafia mingi sana waliachikuta fie iko kwao mefia atumikaki. Mamake anaweza fika mwaje ya 30 ou bien 35 ans, mais mamake angaliki na jifuliaka. Eske bale bako na bafie, hatuna fie.
Aha.
Mupige mikono, mupige mikono.
Ni mafoto kabisa. Na ingine mimi naziongezea, unaziona wafie ba mingi wako hapa, mimi wafie mingi hawajue piga.
Abajue piga.
Ndio, hawajue piga. Hata kesie wengine tunafuataka mpe mtu garçon mwenye atakomala na ideolojia pia wazazi atakuwa anafuata mapishi ya musika mwenye atapenda. Juu nini atafuata mapishi msika atapenda. Huko bakutime zenye kuna biko obligé que vitu vifike kumeza sasa atake garçon. Sasa ukijikuta huko bafia wenye hawajue piga, sasa utafika kupale, unafika hata kwao sasa zimone zifika fie njo peke njo kupale. Epo akajikuta unamkuta rangara. Juli muprevenire kotafika kwako. Umefika siku moja kwako saka surprise, usimwambie kotafika. Uone kisu utamkuta utaishiwa. Utasema huyo haiko fie.
Aha. Mnasikia? Mnakutana na fanana makaa. Amen, amen. Bagarso, mjipigie mikono. Aha. Mnaona vile mafundisho yetu itakuwa nzuri. GG. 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 Vraiment. Mnaona kama ni changamoto nzuri. Hii mafundisho yetu tutaishia hapo. Sije kinasema utaitwa nani kesho. Kama unataka kuitwa mama wa bunyumba ubitayarishe leo. Kama unataka kuitwa baba wa bunyumba ubitayarishe leo. Kama unataka kuitwa tajiri kesho ubitayarishe leo. Na mwenye atapenda kesho kuwe maibobo abitayarishe leo. Ukitaka ukuwe mwizi kesho ubitayarishe leo. Nataka sasa leo katika hii mafundisho yetu sote tupréfère, sisi sote tupréfère kukuwa na maisha mazuri, tupréfère kukuwa na bunyumba bwa mzuri, tupréfère kukuwa na babwana ba mzuri, babibi ba mzuri, wenye watajisikia kuingia nabo kesho, kesho yetu ikuwe nzuri, maisha yetu ikuwe nzuri. Tusimame sote tuombeane. Jeunesse, kama unajisikia na wewe kesho yako ikuwe na jina ya mzuri, kesho yako kuwe na bunyumba wa mzuri, ukuwe na bwana mzuri, bibi wa mzuri, uwe na mali. Lakini na mwenye mafundisho imegusa kutabia yake leo, acha mwende murage marafiki babaye. Mlikuwa kuko wenyewe walikuwa nabo. Okay, tangu leo muachane nao, tuachane nao. Mungu abariki neno lake, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa neno lako nzuri. Jeunesse njoi hapa wamekubali jina zao, maisha yao ya kesho, jina zao za kesho zibadilike. Kesho wakuwe na jina nzuri, kesho wakuwe na maisha nzuri, kesho wakuwe na bunyumba wa mzuri. Kwa hiyo Mungu ninawaombea uwatakase kwa mabaya walikuwa nayo, waliopita njia mbaya wasamehe. Tangu leo wasirudie mwenzio njia mbaya, wawe Wakristo kamili. Wenyewe walikuwa wamewekewa harama kuwa ni wamwizi wa kuku, kuwa ni walevi, kuwa ni wavutaji, kuwa ni watu wabaya mu maisha yao. Wasafishe, wasamehe na wapatie ushindi. Asante Mungu, maana uko mwema, kwa jina lako takatifu, amen.